Mimi kwa majina yangu naitwa Zalka Shabani Kalinga, ni mtoto wa Mama Zuhura, familia Shabani Kalinga. Sisi tuni watoto watano katika familia ya marehemu na familia ya watoto watano: Zuhura Shabani Kalinga, Rukia Shabani Kalinga, Yasin Shabani Kalinga na mimi Zalha Shabani Kalinga na Mubaraka Shabani Kalinga ambaye ni marehemu, ambaye tuliishi miaka hiyo na wazazi wetu. Baada ya kufariki tulifanya kikao cha mirathi. Baada ya kufanya kikao cha mirathi tulimteua Zuhura Shabani kama msimamizi wa mirathi. Baada ya hapo Zuhura alienda kufungua mirathi na mwaka 2011 Zuhura alifunga ile mirathi pasipo sisi kujua, na kutoka pale hakuwa na umoja na sisi, alikuwa akijinufaisha mwenyewe, maana tuna mali ambazo wazazi wetu wametuachia, ikiwepo tuna mpangaji wetu wa mnara wa Vodacom ambao ni Vodacom na HTT, wale ni wapangaji wetu. Kwa hiyo wale walikuwa wakitulipa, wanamlipa yeye, anajinufaisha yeye kupitia hizo asilimia zetu. Yeye alijiwekea asilimia 40, Rukia kamwekea asilimia 15, Yasin asilimia 15 na Zalka mimi asilimia 15 na Mbaraka 15. Lakini mpaka kufikia hapa ni kwamba hata zile asilimia zetu hatuzipati. Kwa njia moja au nyingine tulipata dodoso kuwa anapokea pesa yeye pasipo na sisi kupitia wapangaji wetu wema ambao walikuwa wanamlipa yeye HTT na Voda, lakini wale wapangaji wanamlipa kupitia ule mkataba, tuko watu wa tano, lakini wao Voda wanajua wanamlipa Zuhura. Wanapomlipa Zuhura, yeye Zuhura alitakiwa atupe yeye kama msimamizi. Na kisheria, baada ya, sio mtaalamu sana, lakini baada ya kufunga mirathi yeye sio msimamizi tena, alipashwa kurudi na kututafuta sisi na kuendelea kutupate wanufaika wenyewe. Kwa maana hiyo sisi hatuna mengi, tunachoomba Mama Samia kama anasikia sauti zetu hizi aweze kupush na kuliangalia hilo. Waziri Mkuu ameanzisha kampeni, anazunguka kila mkoa na nchi kwa ajili ya kuhamasisha watu wanaodhulumiwa, watu wana migogoro mizito kama hii ya kwetu ya muda mrefu. Awali ya yote tulishafika Voda na kujitambulisha kwamba sisi pia ni wanufaika wa hapo, lakini bado wanaendelea kumlipa na hata sasa hivi anajiandaa kuja kusaini mkataba mwingine wa kupewa pesa zaidi kutukwepa sisi. Ndiyo tumefika na tumeweka pingamizi kwamba na sisi tuingie kwenye ule mkataba ambao tunatambulika, lakini wao wenyewe wakasema wao si wamiliki, wana mtu ambaye anayewalipa wao alioingia mkataba anaitwa HTT. Tunataka HTT tutambue, maana inatutambua kupitia mkataba na majina yetu, inatakiwa itutambue na tusaini mkataba sisi ambao hatukuwa tumenufaika muda mrefu na tupewe pesa toka wameanza kumlipa Zuhura mpaka hivi sasa. Sikosei, inaenda miaka 21.
Mimi naitwa Yasin Shabani Kalinga. Ni moja kati ya wanafamilia wa marehemu Mzee Shabani pamoja na mke wake Mwanjaa Selemani. Kabla wazee wetu hawajafariki, walibahatika kutuachia mnara wa Vodacom ambayo ni sisi ni kama sehemu ya wanufaika pamoja na mdogo wangu anaitwa Precious Kalinga. Toka walivyofariki wazee, ambaye baba alifariki 2004, mama alifariki mwaka 2007, sisi tumekuwa hatunufaiki na chochote kupitia rasilimali ambayo iko katika eneo la marehemu wazazi wetu ambaye ni mnara wa Vodacom. Kuna asilimia ziko, hatupati hizo asilimia mpaka leo. Kwa hiyo hiyo ndio kero yangu kubwa. Hili swala tumeona tu tuliweke kwenye media ili tuone ni namna gani sisi kama wanufaika tunaweza tukasaidika katika hili. Sisi tunamlalamikia dada yetu mkubwa ambaye ni Zuhura Shabani Kalinga ambaye toka baada ya baba kufariki yeye alifungua mirathi na akawa msimamizi wa mirathi na mirathi ilifungwa mwaka 2011. Kiutaratibu kuanzia hapo yeye hakustahili tena kuwa kisheria kuwa msimamizi wa mirathi.
Lakini hili pia Vodacom wanalitambua kiutaratibu na wana sheria, lakini wameendelea kumtambua yeye dada yetu mkubwa, maana ndio maana amekuwa yeye kama yeye anakwenda anasaini mikataba mipya na kuchukua hela bila kutushirikisha, na wao hili hawakuweza kulifanyia kazi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tayari kwenye fomu ya mirathi sisi kama wanufaika wote watano tumeainishwa. Sisi tu kiuhalisia toka baba alipofariki 2004, na dada akawa kama msimamizi wa mirathi akafungua mirathi, mpaka hivi leo hatujawahi kunufaika, na tuliobaki hai ni wanne, lakini huyu Baraka ni mmoja pia ambaye kabla ya kufariki kwake alikuwa ni mmoja pia wanufaika, ambao jumla tulikuwa watano, lakini sasa hivi tumebaki wanne. Kiukweli niseme tu kiukweli, ilifungwa mirathi na tuseme tu mirathi ilifunguliwa na ilifungwa bila sisi kushirikishwa. Hatukuwahi kushirikishwa, hatujawahi kupata mgao mpaka hivi leo, hatujawahi kupewa chochote, mimi na mdogo wangu Zalka Kalinga au Precious. Tumekuwa tukikaa vikao vya familia na dada yetu, lakini havikufanikiwa, na alichokuwa anaahidi tu yeye ni kwamba safari hii hela ikitoka tutakaa mezani, tutapangilia. Sintafanya maamuzi mimi peke yangu, lazima tushirikiane, lakini tunakuja kusikia hela ilishatoka, ameshaondoka, mara yuko Singida au wapi Mererani, anafanya biashara zake, wakati huo hela imeshaisha. Kwa hiyo amekuwa akijinufaisha kwa njia hiyo na amekuwa akitumia mbinu hizo. Tuliwahi kufika Vodacom, ofisi ya Vodacom, Summit ya Arusha hapo, tukajieleza, lakini kwa kweli hatukupata ushirikiano.
Mnachotaka ni nini kwa sasa?
Sisi tunaomba tu kupitia media hii viongozi wakuu wa serikali, nikimtambua waziri mkuu amekuwa ni mtu ambaye kwa kweli anatatua kero za Watanzania walio wengi na imekuwa ndio kimbilio letu. Alisikie hili na aone ni vipi ataweza kutusaidia tuweze kupata haki zetu kimsingi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Wakili Moses John Basila wa Basila Advocates and Corporate Experts, ambaye ninautambua mgogoro ambao umelalamikiwa akina Yasin na Zalka, ambao unahusisha mgogoro wa ndani ya familia na makampuni walioyataja. Mgogoro huu tulipokea kipindi cha huduma ya Mama Samia Legal Aid, na ukawa umeelekezwa kwangu kuendelea kuufuatilia na kufikisha mwisho. Lakini wakati wa kuchakata nigundua kuna mambo matatu. La kwanza ni kwamba eneo ambalo limeleta changamoto lina mnara wa Vodacom na kulikuwepo kuna mkataba kati ya familia na Vodacom kabla ya huyu mlalamikiwa kuwepo mwaka 2001. Mwaka 2004 alifariki baba wa familia hiyo na kupelekea sasa msimamizi wa mirathi mpya kuteuliwa na kwenda kusimamia mali hizi. Lakini dai la wateja wangu kwenye hiyo transaction ya awali ni kwamba huyu msimamizi wa mirathi hajawahi hata siku moja kuwapa sehemu yoyote ile ya haki yao kama urithi wa eneo hilo unaotokana na kodi wanayolipa Vodacom kipindi hicho. Mwaka 2011 huyu msimamizi wa mirathi ambaye kwa jina anaitwa Zuhura Shabani, ambaye dada yao mkubwa, alifunga mirathi na akajipatia share kubwa asilimia 40, warithi wengine akawapatia asilimia 15 kila mmoja, na akafunga mirathi kwa utaratibu huo. Lakini wateja wangu wakawa wanataka kudai kwanza kwamba kwa nini asilimia 40 sisi 15. Lakini kwa haraka nikawashauri kwanza, hebu wadai kwanza hichi ambacho kinasoma kwanza kwenye haraka za mahakama, alafu utaratibu mwingine utafuata wa kuchallenge hicho, kwa sababu ni procedure mbili za kuchallenge. Kwa hiyo baada ya mirathi kufungwa, inaonekana wao Vodacom wakaendelea kulipa kupitia HTT. Kuna makubaliano huko nyuma wameyafanya, wakaendelea kulipa lakini kupitia yule yule msimamizi wa mirathi mmoja, na kitendo ambacho kimepelekea akaendelea kujinufaisha mpaka leo tunapozungumza hawajaweza kupata haki yao. Sasa tulichokifanya, jambo la kwanza, tuliwaandikia Vodacom na wa HTT cease and desist demand note, tukiwataka kwanza waache kuendelea kufanya malipo na kusaini mkataba na huyu Zuhura Kama msimamizi wa mirathi, wakati mirathi ishafungwa na kila mmoja ana haki kwenye kiparcel alichokirithi. Kwa hiyo Vodacom majibu aliyosema ni kwamba hii minara sasa hivi inasimamiwa na HTT, walishafanya mauziano, kwa hiyo wao hawako directly responsible na hiyo. Lakini HTT wakapokea kupitia afisa wao anaitwa Crispin Christian tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2025. Kwa hiyo kupitia upokeaji huu wanaofahamu kwamba kuna dhuluma inaendelea kwenye mkataba ambao wameuingia na kuna makosa kwenye uingiaji wa mkataba huo. Sasa mpaka dakika hii, kutokana na maelezo ya mteja wangu, nia yake, lengo lake haikuwa kuvunja hii lease agreement, kwa sababu kwa parcel ya ardhi inayomilikiwa na watu zaidi ya mmoja, hata mmoja tu ana utaratibu wa kufanya kwenye mahakama za ardhi na kuvunja mkataba wa ambao umeingiwa kimakosa. Lakini nia yake haikuwa kwenye kuvunjwa, kama hatutofikia huko. Nia yake ilikuwa kwenye kudai hizo entitlement zake, na Vodacom na HTT waache kuhusika kwa namna moja au nyingine kwenye kumwezesha huyu mdhurumu kuendelea kuwadhurumu hawa. Sasa baada ya kuona hivyo, tukaona tuandike sasa document ya pili ya kutaka kikao mezani ambacho kitaonesha nia ya kuvunja, lakini kwa lengo la kutatua huu mgogoro, kwa sababu kwa dhamira yangu, kwa ufahamu wangu, makampuni haya yanayozungumzwa ni makampuni ya watu wenye uelewa mkubwa, yenye positive goodwill kwa umma na yamejengea heshima kubwa. Vita ya kimahakama sioni kama inaweza ikawa ndo option kwao pale ambapo jambo tumeliweka mezani na kulizungumza mezani na hawa na familia, ili business ziendelee, lakini kusiwepo kuna kelele za dhuluma kwa wana familia hao. Kwa hiyo ushauri wangu, wakati hizi taratibu zingine za kimahakama zinaendelea kuhusiana na hii lease, uhalali wa hii lease, tutaandika formal documents itakayo notify ukubwa wa tatizo na mamlaka husika kwenye taasisi zote hizi mbili. Tutakaa mezani tuone kama wanaweza wakamaliza mgogoro mezani, lakini bila kuathiri maombi ya wateja wangu ambao wameomba waziri mkuu kupitia ziara anazozifanya au jumuishe mgogoro huu miongoni mwa migogoro ambayo anaendelea kuishughulikia. Lakini kupitia Mama Samia Legal Aid ambao mgogoro huu ulipokelewa, wameomba pia uendelee kushughulikiwa ili watu hawa, watu familia hii iweze kumaliza mgogoro. Lakini pia hata na mimi kwa utashi na mtizamo wangu ninao, ndio kuna kesi ya wazi mahakamani, kuna madai ya wazi mahakamani, lakini inafaa nini kumalizia kesi mahakamani wakati jambo hili liko tayari wazi na lihitaji kumulikwa kwa tochi na mivutano ya kisheria mahakamani kwa busara za uongozi wa taasisi hizi mbili, lakini uimara wa Wizara ya Katiba na Sheria ambayo imeuonesha katika kutatua changamoto hizi kupitia Mama Samia Legal Aid.
Ndio.
Umesikia?
Nakusikiliza.
Ni wanakwambia kwamba mimi nimewanyima mirathi. Mirathi inakaaga miaka 20 na au 30.
Wewe.
Nimewadhulumuje wakati mzee kabla hajafa walikuwa naye? Kwani maeneo waliouza mpaka kama huyo Yasini akamgawia akauza kwa Samuel Kasuli, wameuza maeneo yao, yalikuwa ni ya nani? Si ya marehemu?
Samani tu Dazura, mimi nilitaka unipe tu picha, unipe picha.
Usiniambie dada Zuhura, nakwambia ni ya nani? Ni ya nani?
Ndo nipe picha mimi nielewe sasa, nipe picha.
Sasa mi nakwambia maeneo walionufaika mpaka mwingine akauzia msikiti ni maeneo ya nani? Si ya marehemu? Hivi mama yao si alikuwa hai wakati mirathi inafunguliwa?
Ndio.
Mama yao alikuwa hayupo, mmojawapo si alikuwa yeye ndo msindikizaji, akasema yeye anaumwa, hataki kusimamia mirathi kwa sababu ni mgonjwa, na mimi nimuuguze kama nilivyomuuguza babangu.
Wewe mbona uko?
Babangu ni kichaa kuacha wosia. Hilo eneo ni tofauti na lina kesi mpaka leo na yule mama aliyokuwa anaishi na babangu.